Habari zenu ndugu zangu, karibuni tena kwa Dr. Imani Mandoto, Tanga Segera, njia panda. Siku ya leo nataka niwape elimu juu ya kafara zenye nguvu. Pia nitakwambia kafara ni nini, lakini pia nitakuja kukwambia kafara ambayo ina nguvu zidi ya kafara zote ambazo mtu unaweza kuzifanya na zikaweza kukupa mafanikio. Ieleweke, kafara ni matoleo ya kitu ambacho kinachotolewa kwa niaba, kwa kuimbilizia kwamba unahitaji kitu fulani. Ieleweke, sisi binadamu katika tiba za asili na uganga wa jadi, hasa uganga wa mizimu na majini, mtu anaweza kupata kitu chochote kile anachokitaka, bora aweze kulipa gharama ya kile kitu. Kila kitu unachokiona kina gharama yake ili kukipata. Kama vile unapotaka kununua gari, ukaenda kuliulizia gharama yake, ukaambiwa ni milioni 100, milioni 50, milioni 60, 50. Ile milioni 50 unayotoa ili upate gari ni kafara unayotoa ili kulipata gari. Ndio ilivyo kafara. Ni kwamba mtu anatoa kitu fulani chenye thamani fulani kwa ajili ya kuweza kupata nguvu ama kupata kiumbe fulani kitakachomsaidia kufanya vitu fulani. Sasa katika kafara ambazo zina nguvu, na kafara ziko nyingi, lakini moja ya kafara ambayo ina nguvu sana ni kafara ya damu. Kwa nini damu? Damu ndio kitu pekee kinachoweza kufanya kiumbe hai kiwe hai, na ndio maana kinakuwa na thamani. Na ndio maana unaona unaweza kwenda kwa mganga ukapewa maelekezo kwamba utoe kafara ya ng'ombe, utoe kafara ya ngamia, na kuna wengine wanapewa maelekezo ya kutoa kafara kubwa zaidi ambayo hiyo siwezi kuitaja hapa, lakini najua mnaifahamu. Kwa hiyo ueleweke kwamba unapomwaga damu ya mnyama fulani, ina maana kuna nguvu unazotarajia uzipate, na hizo nguvu zinakuwa ndio thamani yake hiyo, zinathaminishwa kwa damu ya hiyo mnyama uliokuwa umemtoa. Kwa hiyo hata wachawi wana kafara zao, waganga tuna kafara zetu, wafanyabiashara wana kafara zao, wanaotaka mamlaka wana kafara zao, wanaotaka vyeo wana kafara zao, wanaotaka mahusiano ya kimapenzi na watu wengine wana kafara zao. Kila unachokihitaji katika maisha yako kuna kafara yake, ikiwa ndiyo gharama unaotakiwa kuilipa ili kupata hicho kitu. Na nikakupa mfano, ni kama unapokwenda kununua simu. Kama uwezo wako ni mdogo, basi utakwenda kununua simu ya gharama kulingana na uwezo wako. Hata kwenye kafara ndio hivyo. Kuna watu wanataka vitu vikubwa kwa kafara ndogo, hivyo vitu haviwezekani. Na ndio maana watu wanasema wanaongopewa. Kwa sababu gani? Kuna mtu anataka kupata utajiri, yani amiliki jini wa kupata utajiri, lakini huyu mtu anakwenda kwa mganga, anasema mimi nina uwezo wa kutoa mbuzi. Umenielewa? Kwa hiyo mganga mwingine anatamaa, mganga mwingine hajawahi kufanya kazi, mganga mwingine anataka tu apate pesa kutoka kwako. Atakwambia mlete tu huyo mbuzi, tutakwenda kukuombea. Unaona bana? Sasa kwenye kuomba kuna mambo mawili, ukataliwe au ukubaliwe. Kwa hiyo watu hawaendi kuomba, watu wanatoa kafara kulingana na vitu wanavyovihitaji na wanavipata. Kwa hiyo wewe kama unahitaji kufanikiwa katika jambo fulani, usiende kwa mganga kwa ajili ya kuomba. Nenda kwa mganga kwa ajili ya kulipa gharama ya hiyo kafara inayohitajika ili ufanikiwe, ili usizunguluke zunguluke kwa waganga 10, 20, 30 hujafanikiwa. Kwa nini haufanikiwi? Kwa nini unakwenda kwa mganga kutaka labda kupata cheo, lakini anakushughulikia cheo haupati? Kwa nini unakwenda kwa mganga kwa ajili ya kupata kazi, anakushughulikia lakini kazi haupati? Ni kwa sababu haujalipa kafara inayoendana na gharama ya hicho kitu unachokihitaji. Haiwezekani wewe unataka kuua kesi ya milioni 100, unaambiwa upeleke ya Ibiza, useme itaua hiyo kesi. Ingawa kweli ya Ibiza ina kafara ya kuua kesi, lakini je, ni kesi ya kiwango ipi? Ni kesi yenye thamani gani? Sijui umenielewa. Kwa hiyo wakati wowote unapotaka kufanya kafara, kafara ambayo haicheleweshi inaleta majibu ya haraka ni kafara ya damu. Sasa kafara ya damu inategemea unachohitaji ni nini, na siku ya leo nitamesheni baadhi ya vitu vichache ambavyo vinahitaji kafara ya damu, na ni damu ya nini na inatolewaje. Kwa mfano, kama wewe unahitaji kupata utajiri, ndio vitu vinavyowasumbua watu wengi sana. Kama unataka upate utajiri, ujue utajiri ni nguvu. Utajiri sio kukusanya mali, sio kukusanya pesa. Ndio maana unaweza kukusanya pesa, kama hauna nguvu ya kutunza ya utajiri, hizo pesa zote zitapotea. Kwa nini? Unapokusanya pesa kwa elimu, kwa kazi, kwa biashara, huko sio kuwa tajiri. Watu wengi wana mapesa kibao, lakini sio matajiri. Tajiri ni yule mtu ambaye anaweza kuhandle situation ya kupata pesa na hiyo pesa akajituliza, akaweza kufanya maendeleo na akaendelea kuwekeza. Kuna mtu leo anapata pesa anaanza kuwa kichaa, yani zile zinamueusha yeye mwenyewe, anatumia hiki, mara kanunua gari hili, mara katembea na mke yule, mpaka hizo pesa zenyewe zinaweza kumsababishia kifo. Kwa sababu gani? Amekusanya pesa akijua ndio utajiri, lakini kumbe utajiri ni nguvu. Mimi leo nakupa siri.
Nakupa kodi ya kukueleza kwamba utajiri sio kuwa na mali, utajiri sio kuwa na mapesa mengi. Utajiri ni nguvu ya kuvimiliki hivyo vitu, kudumu navyo kwa miaka mingi mpaka ufe uviache na watoto wako waje wavilisi. Na ikiwa ni nguvu hiyo, nguvu ukiwa unayo, maana unaweza kuirisisha kwa watoto wako. Huwezi kumlisisha mtu kitu ambacho hauna. Na ndio maana ili kuweza kuirisisha mali, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanapokufa mali zao zinawafuata. Hawa watu hawakuwa matajiri, ni watu waliokuwa wamekusanya mali kwa uwezo wao, waliokusanya mali kwa nguvu zao, waliokusanya mali kwa elimu zao, waliokusanya mali kwa ujanja wao. Kwa hiyo kama wewe umekusanya mali kwa ujanja, umekusanya mali kwa elimu, umekusanya mali kwa nguvu, umekusanya mali kwa wizi, ukae na kujua hiyo mali utakapokufa na hiyo mali nayo itaondoka. Kwa sababu gani? Wewe haukuwa tajiri, haukuwa na nguvu ya utajiri. Lakini kama ukikusanya mali kwa ajili ya nguvu ya utajiri, hii inayoizungumzia hapa ndio wale watu wanayekufa mali zao zinalisiwa vizazi na vizazi, watoto wao pia wanakuja kuwa matajiri, watoto nao wanapata nguvu ya utajiri, wanaweza kuzilinda zile mali, wanaweza kuziendeleza. Kwa mimi Dr. Imani Mandoto nakwambia kama unahitaji kupata utajiri ni lazima kuna kafara utoe. Sasa ni kafara gani? Na utajiri unatunzwa na nini? Utajiri unatunzwa na nguvu za majini. Majini ndio wana nguvu ya kuweza kutunza utajiri wako. Kwa sababu gani? Majini, kitu cha kwanza, ni viumbe wanaoishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaweza kuishi na kuhama kizazi na kizazi kwa ajili ya kwenda kuweza kupandikiza nguvu kwa ajili ya kuilinda hiyo mali yako. Kwa mfano, kama wewe umenunua gari leo, hata kesho ukiwa haupo, kama mali zako zimetokana na nguvu ya majini, maana yake zinaweza kulindwa na hao majini. Na kitu kingine, majini ni viumbe wanaweza kujua watu wabaya, watu wazuri na siku zinazokuja mbele nini kitatokea. Kwa hiyo majini wanaweza kukuepusha dhidi ya watu wabaya, walagai, watu wanaoweza kuja kukurubuni kwa kukuangusha, watu wanaokuja kukufilisi mali zako, watu wanaokuja kukusababishia kesi. Unaweza kupata taarifa zao kabla hawajakuletea matatizo na madhara katika maisha yako. Na ndio maana tukasema katika elimu ya majini na mizimu, katika kumiliki mali, unakuwa kuna viongozi wanayekuongoza. Hizo mali wewe unakuwa umezimiliki, lakini wapo watu wanayekuongoza, wapo majini ambao wanakupa maelekezo yanayotakiwa kuweza kufanya. Sasa ili kuweza kuvipata hivyo viumbe, ili kuweza kuzipata hizo nguvu za utajiri, lazima uweze kutoa kafara. Ni kafara gani? Ili kuweza kumiliki kafara, ni kafara ni ya ng'ombe. Ng'ombe wanaweza kutolewa ng'ombe wanne, ng'ombe wawili, ng'ombe saba, ng'ombe 14, ng'ombe 21 au ngamia wanne. Hizo ndo kafara za kuweza kumiliki utajiri mkubwa. Lakini pia nielekeze, zipo kafara za kufungua mambo yako tu. Yaani unaweza ukapata utajiri kwa kupitia mambo yako, sio mpaka umiliki majini hawa ninaowazungumza. Hii ni level ya juu sana ninayoizungumza hapa kwa wale watu ambao tayari wamekusanya mali. Kama wewe umekusanya mali, kama nilivyosema, mali unaweza kuzipata kwa ujanja wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako, umelima, una jini, una nini, umelima umepata mali. Lakini lazima hizo mali upate nguvu ya kuzilinda. Ni lazima upate nguvu ya utajiri ili hizo mali zikae. Kwa kifupi naweza kusema utajiri ni chombo cha kutunzia mali zote unazozichuma, iwe kwa akili yako, kwa elimu yako, kwa nguvu zako. Ili kuzilinda sasa, ili zikae na zidumu, ni lazima kuwe na utajiri. Sasa ndio hicho chombo ambacho kinakuwa kinamilikiwa na majini, ni lazima uwe na hiyo nguvu. Kwa hiyo tunaweza kusema utajiri ni chombo ambacho kinachokusanya mali zako zote ulizozichuma ili ziweze kuzaliana, ili ziweze kukua, na ni ile nguvu inayokupa utulivu katika umiliki wa mali. Kwa sababu kama wewe utakusanya mali bila ya kuwa na nguvu hizi ninazozungumza hapa za utajiri, maana yake wewe mwenyewe utakuwa unashangazwa na utajiri wako. Wewe mwenyewe utakuwa unauhujumu utajiri wako. Na ndio maana utakuta kuna mtu anapata pesa, anafungua biashara, lakini kila siku anapata matatizo. Anachukua pesa za biashara anakwenda kusomesha watoto, anachukua pesa za biashara anakula, anachukua pesa za biashara anakwenda kujenga nyumba ya kuishi, anachukua pesa za biashara ananunua gari la kifahari, mwisho wa siku anafilisika. Nini kinachomsukuma kufanya hivyo? Ni kwa sababu hana nguvu za kutunza utajiri. Kama huna nguvu za kutunza utajiri na ukapata mali, maana yake hizo mali kwako zitakuwa sio mali za kudumu na utafilisika. Bingwa tiba asili Afrika Dr. Imani Mandoto nakuambia na ninakupa elimu ujue, ili upate mali lazima utoe kafara. Kafara ni lazima utoe kafara ya damu, kwa sababu damu ndio kitu chenye thamani kuliko vitu vyote katika ufalme wa majini. Unatoa damu za nini? Damu za wanyama. Epuka watu wanaokushawishi, wanaokuambia kwamba watakupa mali bure, kwa sababu kuna changamoto kubwa inayowakumba watu wanaotaka vitu vikubwa bila ya kuvigharamia. Nini kinatokea? Wanakwenda kuingizwa kwenye majini wabaya hawa wandagu, wanakwenda kuingizwa kwenye mizimu mibaya hii ya ndagu, wanapewa zile mali bure kweli, hawatoi kitu cha thamani, lakini baadaye kama nilivyokuambia, Damu ndio kitu chenye thamani kuliko vitu vyote katika kafara za majini na mizimu. Sasa ile mizimu mibaya au wale majini wabaya wanaanza kumwelekeza waliompa mali kuua ndugu zake, kuua watoto wake, kumuua mkewe au mume wake. Sasa hii inakuwa ni mbaya sana, na ndio maana nasema usiikwepe gharama. Ukiikwepa gharama kwenye kumiliki utajiri na nguvu za majini, utakutana nayo mbele na itakugharimu sana. Utapoteza wapendwa wako, utapoteza walisi wako. Sasa wewe una mali, unaua watoto, faida yako ni nini? Nani mlisi wa mali zako? Kwa hiyo wewe utakufa na mali hazitarisiwa na watu. Wewe una mali, unamuua baba yako, unamuua mama yako, faida ya huo utajiri wako ni nini? Epuka utajiri huo, epuka kutumia utajiri wa majini mabaya. Njoo kwa Dr. Imani Mandoto, tafuta waganga wanaotumia majini wazuri, utoe kafara ya ng'ombe, utoe kafara ya ngamia, upate kumiliki utajiri mkubwa na utajiri wenye kudumu, wenye kulisiwa, usio na madhara. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Napatikana Tanga, Segera, njia panda, Tanzania. Karibuni wote kwa Dr. Imani Mandoto muweze kusaidiwa. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.